Wazee wilayani Bukombe mkoani Geita kwa nyakati tofauti wameelezea Mwalimu Nyerere na Karume walivyoiunganisha Tanganyika na Zanzibar kuwa Tanzania. Hayo yameelezwa Paulo Kipamila, miaka 72, mkazi wa kata ya Bulangwa, na Kingu, miaka 82, mkazi wa kata ya Igurwa. Wote wamesema.
Kuhusu muungano, kwanza nieleze muungano jinsi ulivyoanza. Muungano ni muungano wa nchi mbili huru, Tanganyika na Zanzibar, ambayo Tanganyika ilikuwa ikiongozwa na mheshimiwa na marehemu Julius Kambarage, ambayo ilipata uhuru mwaka 1961 mwezi wa 12 tarehe 9, na Rais Nyerere akiwa waziri mkuu wa kwanza katika nchi hiyo. Baadaye nchi ya pili katika muungano ni Zanzibar, ambayo ilikuwa ikiongozwa na Mheshimiwa Sheikh Amani Karume, ambayo ilipatikana kwa kupitia utawala wa kisultani ambao aliuangusha kwa kupitia mapinduzi tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 64. Lakini ni muda mfupi tu baada ya Zanzibar kujitawala, nadhani wazo lilikuja kwamba nchi ya Zanzibar ilikuwa ni nchi moja ndogo sana. Sasa kwa utawala ambao waliutoa wa sultani ulikuwa ni Waarabu. Kwa hiyo waliona wanaweza wakavamiwa muda wote. Ndio wakamuona Mwalimu Julius Kambarage, wakazungumza na wakakubaliana. Lakini tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 64 ndipo nchi hizi zikaungana na kufanya nchi moja. Na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akawa ndiye rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano. Na marehemu Sheikh Abeid Karume akawa ni makamu wa pili. Sasa baada ya nchi hizo kuungana, zipo faida kubwa ambazo zimekuwa zikipatikana toka zilipoungana nchi hizi. Jambo la kwanza, nchi hizi baada ya kuungana tukawa na amani ya kutosha. Jambo la pili, tukawa na uhuru wa kutosha. Jambo la tatu, mshikamano na umoja ukawepo kati ya nchi hizo mbili baada ya kuwa zimeungana. Bado kumeendelea kuwepo manufaa makubwa. Lakini pamoja na hayo, kulikuwepo na alama ambazo mpaka leo tunazienzi. Tunazo alama tatu za taifa. Alama ya kwanza ni bendera ya taifa. Alama ya pili ni wimbo wa taifa. Na alama ya tatu ni nembo ya taifa. Hizi zote mpaka leo tunazienzi na zinatumika katika nchi yetu ya Tanzania.
Asante. Mimi naitwa Eliezer Kingu Mishai. Mimi ninaingia katika upande faida iliyopatikana, sababu mwanzo tuliokuwa tukikua, faida ilikuwa Zanzibar na Tanzania ilikuweko tu, ilikuwa inaitwa Tanganyika kwa ujumla. Sasa iliyokuja kutengwa, na kwa hivyo sasa faida yetu tunayeitambua kwenda Zanzibar hakuna kibali cha kusema uzuiliwe, na Tanzania wanakuja watu wa Zanzibar wanakuja Tanzania na wanaishi, lakini sababu ndio tunaona faida kubwa inayokuwa nchi yetu imekuwa ni huru, iko huru pamoja na Zanzibar. Ni ndio kitu hicho tunatambua kwamba Tanzania na Zanzibar ni kitu kimoja. Wakati alikuwa ni rais wa kule alikuwa ni Karume, na huku alikuwa ni Julius Nyerere, lakini walikuwa na ushirikiano, walibadilishana na udongo, akateka udongo huu na mwingine akateka udongo huu, ukachanganywa. Ndiyo maana ikaitwa Zanzibar na hii Tanganyika kitu kimoja. Ndio sasa tunatambua ni kwamba nchi hii tuko huru kutokana na wenzetu waliobebana, lakini mwanzoni ilikuwa ni nchi ile kule ya Zanzibar ilikuwa ni nchi ya Kiarabu, ilikuwa kwenye mateka, ilikuwa ni karibu, lakini waliokuja kukumbuka kwamba tukae pamoja, watangulizi wetu waliokaa pamoja, mimi naona ndio tukajengeka, nchi yetu ikawa iko huru. Ndio nchi zingine zinamwaga damu, lakini Tanzania alitawala Nyerere na Karume, walitawala kwa upendo.
Mkuu wa wilaya ya Bukombe Saidi Nkumba akifafanua kwa niaba ya serikali kuhusu muungano wa Tanganyika na Zanzibar amesema.
Na sherehe hizi kwenye wilaya yetu ya Bukombe tumezipanga kwenye utaratibu na tumeshapewa maelekezo kwamba sherehe zitafanyika kwenye ngazi za chini huku ukiacha ngazi za taifa. Kwa sisi Bukombe tulishajipanga kwamba kuanzia tarehe 24 tulikuwa na kazi kubwa sana ya upandaji wa miti kwenye maeneo yetu ya vyanzo mbalimbali ambavyo tulikuwa tunaona kwamba ni vizuri tuendelee kuvihifadhi. Na siku hii ya leo tumekuwa na kazi kubwa sana ya wananchi, watumishi wote wa serikali kwenye eneo letu la wilaya yetu ya Bukombe. Tumekwenda kwenye soko letu, soko la mji hapa Ushirombo, ambayo tumeendelea na kazi kubwa ya kuendelea kufanya usafi katika mazingira yetu husika. Tumefanya usafi kwa ujumla mazingira yetu yote haya ambayo kwa kweli yataendelea kuwa yanafanyiwa usafi, yanaendelea kufanyiwa usafi kwa utaratibu ambao tumekuwa tukijielekeza. Kwa hiyo kazi hii inaendelea kwenye maeneo yetu ya soko, lakini tumewaelekeza vile vile wananchi katika maeneo yao mbalimbali wataendelea na usafi kwenye maeneo mbalimbali katika siku hizi za kuadhimisha sikukuu ya Muungano. Lakini kesho tarehe 26, siku ya kilele yenyewe, tutakuwa na shughuli kubwa ya kuwa na bonanza kubwa la michezo kama maelekezo yalivyokuwa. Tutafanya bonanza kubwa la michezo, watumishi, wananchi, wana michezo mbalimbali, viongozi wa vyama vya siasa na wanachama wao wamekwisha hamasishwa kikamilifu katika kuhakikisha kwamba wanatimiza na jambo hili muhimu. Lakini jambo jingine la mwisho, baadaye tutakuwa na mdahalo mkubwa pale kwenye ofisi za halmashauri ambapo wananchi watakutanika, lakini wale watu ambao walikuwepo katika vipindi vya muungano watakuwepo vile vile kuendelea kutoa maelezo kadhaa yatakayosaidia kujenga wananchi wa sasa waweze kuwa wanajua, ambao hawakuwepo katika kipindi hicho waweze kuwa wanafahamu umuhimu wa zao hili la muunganiko wa nchi zote hizi mbili. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine shughuli zetu hizi zitaendeshwa mpaka siku ya kesho, na baadaye tutakuwa na kilele, na baada ya hapo, baada ya mdahalo ule, tutakuwa na maelezo mafupi ya kuhitimisha na tutakuwa tumeutendea haki muungano wetu katika kuadhimisha miaka hii ya 59. Tuko kwenye kilele cha kusherehekea siku ya muungano ambayo itafanyika tarehe 26 mwezi huu wa 4, na hizi ni kumbukumbu za siku yetu ambayo muungano wetu wa Tanzania, Tanganyika na Zanzibar ulifanyika chini ya viongozi wetu waasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini na Sheikh Abeid Amani Karume aliyekuwa rais wa Zanzibar.
Mkuu wa wilaya ametoa wito kwa wananchi kujitokeza tarehe 26 kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 59 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambayo yataenda sambamba na michezo mbali ya bonanza na kutakuwa na mazoezi ambayo yameandaliwa na serikali katika viwanja vya shule ya sekondari Ushirombo. Nikiripoti kutoka wilayani Bukombe mkoani Geita, Ernest Magashi, Bukombe Sasa OnlineTV.